Kabla sijaanza hiyo job ya kupaka paka makembe, kuna dem fulani kuna nywele ngumu kuosha, nikaifanya broad ikakuwa straight. Sasa nikachukua chemical mimi nikapa, my dear friend, hiyo inaga story nyingine. Akia Mungu, niko napita na nywele kichanuo, nikipita nayo hivi inawacha line ya kipara. What? Nikipiga ingine ya pili pap. Sasa niko ya tatu niliaga mama kwa kichanuo, woi nywele yako mama ni nywele, yani mpaka ilifika mahali kama madhe atile dogi leo tugũgĩka atĩa nywele ishamwagika, inabidi tu hivi kama madhe sasa wewe na yeye itakuwa nakunywaga tu sare. Sasa itabidi tu ugoje nywele ime, lakini sikumwangusha kaka kwa miezi kama 6 hivi ndio ilianza kumea. Sijaoje sijaenda chuo. Halafu baadaye sasa nikaja nikakuwa pro. Sasa ninajua hata nikishika nywele hivi najua hii nywele inaweza pako chemical regular ama itapako super. Hii nywele ni ngumu, hii nywele ni soft, haifalii ipako chemical. Hii nywele inafalio ipako, hata naweza kuambia hii nywele usinyoe juu kichwa yako inakaa hivi na hivi na hivi na kusaidia. Challenge yenye mimi napitia kama kinyozi nisikufiche, inataka jo, ni kitu inataka do kuanza nayo, inataka mashini, inataka hizo vitu mastima, unaona. Na mimi sasa kwa bahati yangu nzuri nilianzia kwa mtaa na wembe, nilikuwa nachukua panda na kichanuo na makasi. Sasa nanyolea watu kwa mtaa mpaka dakika mwisho ikawa hii ndio ninaweza sasa. Hakuna hata ukikaa kwa kiti nanyoa tu na wembe. Sasa ile challenge kufikia ikawa sasa kunyoa na stima nayo ni ngumu, na ikabidi sasa lazima ndatumia kama inverter. Inverter ni kama mashini kanakuwa kametengezwa tu hivi, kanashikanishwa na betri, kana convert inakuwa ya 12 volts, which means natumia betri ya gari. Ni kitu iko inaisha na dakika. Halafu tena bei tena inakuwa iko down, tena niko kwa mtaa. Unapata mtu akija hapa tao analipishwa kama ngiri mbili. Kwa hiyo ukija hapa kwa mtaa ukinicheki, alafu ucheki tu vile ninakaa, huwezi jua zile majukumu niko nazo. Lakini kulingana na vile tuku niko kwa mtaa, unaona ukiniachia kama ngiri inakuwa ni, unaona ni kama umenipiga support ya kubwa. Unaona unanipiga, unaona unilipisha kama 200, 150. Wasi wakinyolewa na nyolewa na chwani ama 30 bob. Unaona hiyo si chapati inaweza kufanya hata ujaribu kupanuka, which means ni kitu inanifanya ninakuwa inakaa sana kwa muda mrefu, nimekaa nikiwa mahali moja tu down. Lakini ningekuwa yani kama job naweza nikisema ni kama vile naweza tengeza tao, hii kinyozi ni yangu, silipi, na tena niko kwa mtaa, kanjo tu ndio ninalipaga. Na kanjo kwenda kwa kuongea watai kujua kama wewe una doa ama hauna, ama unafanya, inabidi sasa wewe ujikakamue. So mimi mostly kijob nimekuwa nimehinyerereka tu sana, yani nimefinyika tu sana, na mostly my best ndio wamenipiga support, kama wewe best yangu imekwambia inaitwa Tito. Na ningependa job ikiwa sawa na iweze kumake do, nipate hizi virago zote hizi ma dryer chemicals nipate, yani kama ni kampuni ama hiyo miadi, kwa sababu miadi mimi inanibamba tu sana, mimi hutumia relaxer hiyo yao. So nikapata tu yani kitu itaweza kunipiga support ya nguvu, mimi naweza fanya marvelous hivi. Unaiona hata kama sijakula mbuku poa hapa, mimi kunyolea maloya hapa, mimi kunyolea jaji hapa, hata MP anaweza kuja na akae nimpige shevu ya maana hata kuliko mahali ingine. Ningependa sana wasee wachukue hii experience ya mkono juu kaa saa mimi nikifunga job hivi nimefunga, ujue saa hakuna mtu mwingine juu mtu yoyote anajua amenyolewa, enda kwa Swaleh. Ukija ukose Swaleh usinyolewe. Sasa huwezi nyolewa. So ningepata tu wasee wawili ama mademu wa kufunza. Kwanza mostly mimi huwaga juu hii job nimeiweka hivi in future, juu mimi sitaweza kufanya hii job, nimewekea vijana watoi wangu au mademu. Niko nimesema wakija wakigrow kutoka wakiwa wadogo, wakigrow nitakuwa nimewekea blow dry, nimewekea dryer, nimewatengezea mahali ati wakitoka shule hawatakuwa wanakosa mahali ya kitu ya kufanya. So wao wakitokea mimi huwafunza yote tu job na wafunza kunyoa, ama kuna mahali nimefungwa tungua hapo, which means sasa unajua ni mademu na si ati kuna mother. Sasa hii unajua ni kuweka job, wakifunga tu shule nawaambia kaeni hapa kwa job, so wasipate time ya kwenda kwa mtaa. Mimi naombaga Mungu tu kila siku juu shida kubwa ni hawa wasichana, juu sina support na siwezi waongelesha. Kuna vitu naweza ambia mademu, vitu wanakuaga huwezi waambia, na tabia zenye za kisichana kutoka kwanza pali weko sasa hivi wamefikia, inabidi wamama wakuwe wanaweza kuongea na wao. Niko sure nikija kuacha hii job Nitakuwa nimewacha wao wakinyoana na wakiwa wanasukana nywele na wakiwa wanafanya blow dry, wanafanya kila kitu juu nitakuwa nishafunza. So mimi maisha yangu mimi imekuwa ni kunyoa, nimelelea watu hii hapa na mwenyewe niko na maboys, niko na boy moja kwanza mdeadly sana na ball, anacheza ball na ningependa sana pia awe ni mtu wa kutoka nje, juu kama huyu kijana angeweza kupata tu nafasi ya kutoka nje ni juu iko sawa na ball, yeye pande ya ball Mungu amempatia mguu, anacheza ball poa sana, anachezea mtaa bado pia wamepigwa support na sewa mtaa. Kuna hao makina Oti au nakwambia kina Kange weko juu kama Oti Nyaga, kuna huyo Kange na wasi wengine pia wanapenda ball na ndio wanapiga support huyo kijana wangu bado wa ball, which means sasa nadhania wao wakiweza juu kijana iko sawa na waingiza baka ametoka kwa ligi, wako kwa ligi sasa, ameingiza timu kwa ligi iko maybe division 1 sasa hizi ndio ameingia. Namwombeaga tu God, lakini sasa ile kitu pia inanilemea pande yake pia, unacheki job yangu, mtu yeye anataka pia ma uniform, anataka njumu, anataka tio pia kumanga, anataka kuishi poa, ni kijana mbigi. Sasa unaona tena bado inabidi tena nimtafutie mambo na keja yake nini, lakini si ati ni stress juu nitamake hii ni kitu inaweza na pale nimefika, kama pia yeye iko sana anacheza ball, akipata tu afadhali tu kidogo tu hivi, mimi niko sure kijana amenitoa huyu, amenitoa na ball. Job yangu mimi nikifanya job mimi ni kunyoa, na nikikosa hapa mimi mostly waga ni mtu mosque. Okay, kwa mavijana wananitaga Amiri. Amiri ni kijana mwani, ni mtu yote, ni kiongozi, unaweza patia watu njia yenye inaweza fanya vijana wakae kwa ile njia inafaa. Na kina mimi waambiaga wajifunze na mimi kanisha na jamii, nawaambia ni kitu muhimu sana juu si mpaka uwe na do, lakini ukiheshimika kwa jamii utalala, utakula, utavaa na utaishi maisha poa sana bila kuwa na struggle. Na chapaa yenye mimi nalipishaga si lipishi kwa sababu ati ni kulingana na vile wewe uko. Wewe ukija ukiwa uko sawa karibu, ukiona wewe huwezi kumake it juu kuna do unaweza kulipisha. Kuna watu unaweza cheki yenyewe unaona yenyewe huyu ataweza kuniinua, huyu pia juu ni wa mtaa hana do, job yake ni kufua, unaona. Mwingine job yake nauza mboga hapa, ni kukatakata mboga, unaona. Sio dem anataka akae smart, lakini sasa unaona juu anataka akae smart na do zenye mimi nalipisha ni kuanzia so 5 kwenda juu, inabidi nimtengeneze tu hata kama ni sare juu sasa hao ndio itabidi ni waniletee makastoma. So siwezi kubali ati mtu akija hapa aseme hana do, nikimtengeza mmoja ananiletea mwingine ana do. So siwezi sema mimi huharibikiwa ama job inaweza haribika juu hao ndio wananifanyia marketing hao madem. Hao madem siwezi sema ati mtu akikosa do anaweza kosa nini. Juu sasa mtaa ni yangu. Na juu niko kwa mtaa siwezi lipisha bei yenye iwezi kumudu baka ule iko down. Mimi watu hiyo wakija, watu wadogo, mtu aje na mtoto wake mdogo aseme anyolewa, nitamnyoa tu sare. Kama watoto wale wa kwa mtaa, madhake ana do, na kujaga nikikuta tu kwa barabara naambia kujeni na wanyoa, wanakaa wakiwa smart. Na niko kwa hii mtaa sababu ya watu wa mtaa, so nikaambiwa nihame hapa niende tao. Nimejaribio sana, lakini naona je, nikienda tao au wengine wataumia, so ni better tu hivyo hivyo, watu wanaridhika, wanakuja wananiona, tunawatengeneza na nafurahia. Unajua kuna watu wanasikiaga Swaleh mwenye ananyoana ni jamaa mbigi sana, nafikiria mkinicheki mnanicheki niko poa, ati ni kijana na si mzee vile, ni umri nimepewa na God na nafurahia na naona nitawatengeneza pia, na bado nitatengeneza watu wengine pia na wakuu wabigi juu sahii natoa nyanyo watoto wenyu, mademu wenyu tunatengeneza na wale natengeneza wamadha ni wamadha zetu, so mi niko sawa na nafurahia sana na napenda watu wa mtaa, mostly wasee wa Thika wenye tumezaliwa nao hapa. Mi bado ninawakumbuka wale wako mbali wenye tuwezi patana na wao na wenye tuliwachana nao hizo miaka, kama kina Jusi wasee wako majuu, kina Fanto, majamaa tuko tunashinda nao kwa mtaa, lakini kwa sababu pia mtu akifanikiwa, unajua wao hutusahau. Mimi sijawasahau, na mimi nikidosika pia ndawakuta juu najua yangu bado yangu inakam, niko nyuma nakuja tu juu kila mtu akipata time yake, Mungu akikubless, hiyo ndio time. Na mimi God amenibless na mkono hiyo time wenye waliniwacha nikinyoa mpaka saizi nafurahia, niko nanyoa, sijawacha niseme ati ilinishinda. Nafurahia hiyo job mpaka saizi ndio inanikulisha, inanivalisha, inanisomeshea watoi na mpaka saizi mimi niko chonjo na nafurahia, na ningependa pia wasee wasinisahau vile.
Mostly kwanza ama jamaa wa chemical pia hawa wacha kutembea kwa hizo masaluni kubwa kubwa. Si tuko kwa mtaa na tuko sawa, na kuna wengine pia wakali kuniliko mimi kwa mtaa, lakini wanakosa vile wanaweza jiinua. Mimi nikimalizia, nashukuru sana. Namba ya simu yangu ni 0723 80 70 68. Mwenye ananyoaga mama yetu Margaret. Margaret, mimi nasemaga siku moja nakuja kupiga hiyo kichwa, isipokuwa tu ni vile hawezi kuja kwa mtaa. Hivi angekuwa hapa, hiyo kichwa ningekuwa nimeshaipiga wembe mbaya sana. Na huyu wa Murang'a, Sabina Chege,